Ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Haleluya! Wakati huu ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu, ni wakati wa kumlilia Mungu, ni wakati wa kumhitaji Mungu, kwa sababu bado Mungu anapatikana. Haleluya, haleluya! Bado wakati una Mungu anapatikana. Ukimwita Mungu anasikia, ukimwomba Mungu anasikia. Ndio maana anasema lazima tumtafute uso wake, maadamu anapatikana. Wakati huu Mungu anapatikana. Haleluya! Ni wewe tu uweke vocha ya kutosha, uweke salio ya kutosha, alafu mpigie Mungu, alafu Mungu apokee simu yako, alafu Mungu alete majibu kwako. Sema amina.
Amen.
Sinisikie makofi kwa Mungu aliye juu. Lakini jambo lingine anasema na kuziacha njia zao mbaya. Hiyo ni point ambayo katika yote niliyozungumza ni point ambayo inanasa, ni point ambayo inagusa, na kuziacha njia zao mbaya. Yesu atusaidie sana. Lazima tujue Mungu wetu ni mtakatifu. Lazima tujue Mungu wetu ni mtakatifu. Maana Biblia inasema iweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Maana yake huwezi kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu, Mungu asikie maombi yako kama wewe ndani yako una dhambi. Yesu atusaidie sana. Lazima tuhakikishe kwamba tumeacha njia zetu mbaya. Lazima uhakikishe kwamba moyo wako ni mtakatifu, moyo wako hauna makunyanzi, moyo wako hauwazi mabaya, moyo wako umekuwa mweupe. Maana Biblia inasema Mungu anakaa mahali ambapo moyo umepondeka, moyo ni safi. Anazungumza Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi ndio watamwona Mungu. Kwa hiyo ukiwa na moyo safi, ukimwita Mungu anasikia. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu anasikia. Kwa nini anasikia? Moyo wako ni safi, hauna makunyanzi. Je, moyo wako uko safi? Ili unapoenda mbele za Mungu usiwe ni bure, ili unapomwomba Mungu usiombe bure. Je, moyo wako uko safi? Lazima utengeneze moyo wako. Kama njia zako ni mbaya, njia zako hazijakaa vizuri, kuna namna ambavyo unaona katika moyo wako umemkosea Mungu, kuna namna ambavyo unaona moyo wako hauna furaha, hauna amani, unaona moyo wako una namna ambavyo ulivyokakaa ni namna ambavyo hauoni ndani yako kama ni wa kuzungumza na Mungu, kama ni wa kumwita Mungu. Lazima uingie mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe kwanza. Yesu atusaidie sana. Lazima mwambie Mungu nisamehe kwanza, kabla ya yote nisamehe, nihurumie. Kuna watu wakati mwingine wapo makanisani hawasalimiani, lakini anakuja kuomba Mungu, hawasalimiani, wamechukiana. Yesu atusaidie sana. Wamama wamechukiana, wababa wamechukiana, vijana wamechukiana kwa sababu zao ambazo wanazijua, wamenuniana wakati mwingine hata kwenye mambo ya Mungu. Sasa lazima